Kwa nini Mungu anaingilia mipango ya watu? Nakumbuka Yusufu mumewe Mariamu, mpango wake uliingiliwa. Amejitunza katika uchumba wake kwa uaminifu wote, ghafla anakuta mwenzake ni mjamzito. Ingekuwa leo tunasema send off ilishafanyika, vikao vimekaa, ghafla mpango unaingiliwa. Na mimi niwaambieni, hasa naongea na vijana, ukikuta kuna wakati mwingine Mungu ameruhusu mambo yako ya kuolewa au kuoa yakaingiliwa mapema, acha kulalamika, kuna kitu kizuri Mungu anakuandalia, ila tu wakati ule hukijui. Kwa sababu wakati ule ukisikia kwamba Mungu ndiye ameingilia na uko hai hai kwenye uchumba, wanasaikolojia wanasema ule upendo wa awali wa kiuchumba wa kwanza, madhara yake au matokeo yake na cocaine na heroin vinafanana. Ndio maana wanachati.